Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na karatasi ya tatu na tunaangalia hadithi fupi. Hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine zilizoandikwa na W. Lutomia na Fabian Muthama na wengine. Jibu swali la sita na la saba. Swali la sita: isije ikawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango, itakuwa balaa bin belua. Eleza muktadha wa dondoo hili na nani anazungumza, anamwambia nani, mandhari au mahali ni wapi, na nini kilichochea kauli hii au nini kilikuwa kinaendelea wakati kauli hii ilikuwa inatajwa. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi. Maneno haya ya msimulizi unaweza pia kusema ni mwandishi, utapewa tu. Anarejelea Lilia, na Lilia alikuwa pale nyumbani kwake na Luka. Kwa hivyo hapa ni Lilia anamgojea mumewe Luka, huku akiwa na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia kutoka kwa Luka. Swali la ba, jadili umuhimu wa mwenye nyumba anayerejelewa. Mwenye nyumba ni Luka. Kwa hivyo umuhimu wa Luka, ni vizuri utaje mwenye nyumba ni nani. Kwanza anabainisha maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia. Luka anamchapa Lilia, lazima utoe mfano. Anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya kwa kutotimiza ahadi alizowapa wananchi. Pia anachimuza maudhui ya usaliti, kwani analiuza kanisa alizoachiwa na babake na baba mkwe Lee Imani, yaani Pastor Lee Imani ambaye ni babake Lilia. Pia anaendeleza maudhui ya elimu kwa kuwa yeye na mkewe Lilia wanasoma katika chuo kikuu. Anaendeleza maudhui ya ukandamizaji hasa katika kituo cha polisi. Ana marafiki kituoni wanaomjuza kuhusu kwenda kwa mkewe pale. Pia ni kielelezo cha wanaume katili. Tunaona pale licha ya mkewe kuwa na ujauzito, Luka anataka waandamane naye katika siasa. Pia ni kiwakilishi cha viongozi wanaotumia mamlaka yao visivyo. Baada ya kuwa gavana, anasema kuwa ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Pia tunaona kuwa yeye anachimuza sifa za husika wengine, sifa za Lilia kama mvumilivu, kwani anavumilia mateso ya mumewe huyo Luka. Swali la tatu pale, maisha yalikuwa balaa bin belua kwa mpangaji, thibitisha. Kwa hivyo mpangaji hapa ni Lilia. Kwa hivyo yanakuwaje balaa bin belua, anapata vipi balaa au shida? Kwanza na mawazo na wasiwasi, mumewe arejei nyumbani. Pia kuna kutusiwa na mumewe, anamfananisha na nguruwe anapokataa kuandamana naye katika siasa. Pia anakanwa na mumewe kwa sababu mumewe Luka wakati anaenda pale ofisini kwake kazini, mumewe anasema yeye kule si mumewe. Pia kuna kupigwa, Luka anampiga Lilia si mara moja tu, anamshika nywele na kumburura na anampiga teke tumboni hadi anazirai. Pia kuna kuharibikia kwa mimba, mimba yake inaharibika na hili linamliza sana. Pia balaa nyingine ambayo anapitia Lilia ni anakatazwa kufika ofisini pale kwa Luka. Pia ana hofu ya kutochukua simu inapopigwa. Wakati alipata ile miss call alikuwa na hofu sana. Wakati alipigwa na kuanguka chini alikuwa anashindwa ampigie nani. Baada ya kufiwa na wazazi wote anahisi hana mtetezi. Pia Lilia alikuwa na wasiwasi wakati Luka aliingia kanisani na kuketi karibu naye. Alikuwa na wasiwasi kwa wale waliomtembelea Luka hospitalini kwani hakuwa na jamaa yeyote.
Alikuwa na wasiwasi kwa wale waliomtembelea Luka hospitalini kwani hakukuwa na jamaa yoyote. Lilia pia alikuwa na wasiwasi kuhusu yule mgonjwa ambaye ni Luka aliyetambulika na mama mkwe, lakini yeye hakumjua.